Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Mstaafu Damian Lubuva amesema kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ulikuwa wa mafanikio makubwa ukilinganisha na uchaguzi mkuu wa mwaka 2010. Jaji Lubuva amesema kuwa katika mwaka 2010 waliojitokeza ni watu 8,626,303, sawa na asilimia 42.6, ambapo katika mwaka 2015 waliojitokeza ni watu zaidi ya milioni 15, sawa na asilimia 67, jambo ambalo linaonyesha kukua kwa demokrasia sambamba na elimu kwa mpiga kura. Mwandishi wetu Idi Maalimu ametuandalia taarifa kamili.
Siku 99 tangu kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano na siku 93 baada ya kuapishwa kwa serikali ya awamu ya tano, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imekutana na asasi za kiraia kufanya tathmini kuhusu jukumu walilopewa la kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2015. Mbele ya viongozi wa asasi hizo kutoka mikoa minne ya Dodoma, Singida, Tabora na Kigoma, mwenyekiti wa tume Jaji mstaafu Damian Lubuva anaweka bayana baadhi ya mambo yaliyotokea kulalamikiwa, akianzia na matokeo ya uchaguzi mkuu.
Matokeo tuliyokuwa tunatoa pale ni yale ambayo wananchi kwenye majimbo mbalimbali ambao kulikuwa na mawakala waliokuwa wameona ni kura idadi gani, ndio ile tulikuwa tunasoma kule Dar es Salaam. Kwa hivi sasa hivi kuendelea kuzungumza kwamba tumeonewa, tumeonewa, kwa kweli ni kupotosha wananchi. Kinachotakiwa ni kama vile ambavyo kwenye mahakama kesi ukishindwa unajitayarisha uombe rufaa kwenye mahakama inayofuata. Kwa uchaguzi, baada ya uchaguzi huu ni kujiandaa kwa uchaguzi unaofuata kuliko kila siku kuimba wimbo huo huo kwamba wamenionea, wameshinda na kadhalika. Ndio nilichokuwa nasema pale. Kwa hivyo sisi kwenye tume tunafuata tu kanuni, sheria, katiba, ndicho tunachofanya. Hatupendelei mtu yeyote. Walivyoamua wananchi ndicho tulichotangaza.
Madai kwamba tume ilikosea wakati wa uchaguzi na hivyo ilipaswa kufukuzwa, Jaji Damian Lubuva anafafanua.
Pale mnaposema kwamba baada ya uchaguzi tume ingefukuzwa kazi, mimi nasema hakuna msingi. Tume hawawezi kufukuzwa hivi hivi bila sababu yoyote. Tume imefanya kazi yake, na katika hali hiyo kama ingekuwa tunafukuzana kwa sababu fulani kashindwa, ili iwe ndio kigezo cha kufukuza tume, hakuna tume duniani ingeweza kufanya kazi hiyo, kwa sababu kwenye uchaguzi lazima kuwe na nini, aliyoshinda na aliyoshindwa. Sasa kama huyu aliyeshindwa kila wakati atasema tume ifukuzwe, hakuna tume itakayoweza kufanya kazi. Hata hiyo tume huru wanayodai, hakuna itakayoweza kufanya kazi, kwa sababu wakati wowote atakuwepo aliyeshindwa.
Kwa upande wake, tume ya uchaguzi imegundua kuwa baadhi ya asasi zilizopewa jukumu la kutoa elimu ya mpiga kura zilijihusisha na ushabiki na hata upotoshaji kwa wapiga kura.
Tukiangalia asasi za kiraia zilizoshiriki katika kutoa elimu ya mpiga kura kwa uchaguzi wa mwaka 2015, ni kwamba asasi za kiraia zinao wajibu wa kutoa elimu ya mpiga kura kwa kufuata sheria za nchi, kanuni na taratibu zinazosimamia utoaji elimu ya mpiga kura, kwa kuzingatia miongozo inayotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lengo la tume kutoa vibali kwa asasi na mwongozo ni kuhakikisha kwamba asasi zinafuata yale yanayotakiwa na kuacha kabisa kujihusisha na siasa, upotoshaji, kutangaza udini, ukabila na ukanda. Asasi za kiraia pia zinao wajibu wa kutoa elimu ambayo inalenga kuhamasisha amani, utulivu mahali ambapo kuna misuguano ya kisiasa ambayo inaonekana ni mikubwa. Lakini kama nilivyosema pale awali, kuna baadhi ya asasi ambazo kwa makusudi zilionekana kufanya kazi za kishabiki, hata mahali pengine kusababisha uvunjifu wa amani. Na bahati mbaya kulipita upepo mbaya kidogo kwenye mwaka 2015. Ilifikia mpaka watu wakajisahau kwenye nafasi zao, wakaingia kwenye siasa. Hata watendaji serikalini kuna ambao walijisahau wakaingia kwenye siasa. Sasa ninyi mkiingia kwenye siasa, nyinyi ndio mnakuwa mbaya zaidi.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.